Alikuwa mgombea mkuu wa upinzani katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2007 akishindana na Mwai Kibaki ambaye alikuwa madarakani wakati huo. Katika uchaguzi uliofuata wa urais miaka 5 baadaye, alishika nafasi ya pili dhidi ya Uhuru Kenyatta akipata kura 5,340,546 ambazo ziliwakilisha asilimia 43.28 ya jumla ya kura zilizopigwa. Alifanya jaribio lingine la urais mnamo Agosti mwaka 2017 dhidi ya Uhuru Kenyatta. Baraza la uchaguzi lilimtangaza Uhuru Kenyatta mshindi kwa asilimia 54 ya kura zilizopigwa na Odinga akiwa na asilimia 43. Matokeo haya hatimaye yalibatilishwa kwa madai kuwa uchaguzi huo ulifanyika kinyume na sheria na taratibu.
A declaration is hereby issued that the presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null, and void. Number two, a declaration is hereby issued that the third respondent was not validly declared as the president-elect, and that the declaration is invalid, null, and void.
Uhuru Kenyatta alishinda katika uchaguzi mpya uliofuata ambao uliamriwa na mahakama ya juu, kwani Raila Odinga alikataa kushiriki akitaja mageuzi yasiyotosheleza kuwezesha mchakato wa haki katika uchaguzi wa marudio. Raila Amolo Odinga, mwana wa makamu wa kwanza wa rais wa Kenya Jaramogi Oginga Odinga, akipata sehemu kubwa ya uungwaji mkono wake kutoka mikoa mbalimbali nchini Kenya, hasa mkoa wa Pwani na jimbo lake la zamani la Nyanza. Odinga amepewa lakabu Agwambo, ikimaanisha mtu ambaye hatabiriki, na Baba ambayo ina maana kuwa ni baba wa kisiasa. Kwa mara ya kwanza Agwambo aliwania rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1997 akishika nafasi ya tatu baada ya Rais Daniel Arap Moi wa KANU na Mwai Kibaki wa Democratic Party DP mtawalia. Aligombea tena urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kwa tikiti ya Orange Democratic Movement ambayo ni chama chake cha ODM. Katika kujitayarisha kwa uchaguzi huu, tarehe 1 Septemba mwaka 2007, Odinga alichaguliwa kama mteule wa urais wa ODM kukabiliana na Mwai Kibaki wa PNU. Tarehe 30 Disemba mwaka 2007, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya, marehemu Samuel Kivuitu, alimtangaza Rais Kibaki kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais kwa tofauti ndogo ya kura 230,000. Odinga hapa alipinga matokeo hayo kwa madai kuwa tume ya uchaguzi ilikuwa na udanganyifu. Hata hivyo, alikataa kufuata utaratibu ufaao wa kuwasilisha ombi kwa mahakama, akiamini kuwa mahakama hizo zilikuwa chini ya Mwai Kibaki na hivyo hazingeweza kutoa usikilizaji wa haki bila mapendeleo. Tangazo la ushindi wa Kibaki lilifuatiwa mara moja na ghasia na maandamano ya vurugu kutoka kwa wafuasi wa ODM na PNU, na ghasia za baada ya uchaguzi ziliendelea kwa wiki kadhaa na kusababisha zaidi ya vifo 1,000 na watu wengine 500,000 kuhama makazi yao. Kando na babake, Odinga anatambuliwa kama mmoja wa viongozi wakuu wa mchakato wa demokrasia nchini Kenya, haswa wakati wa utawala wa ukandamizaji wa Rais Daniel Arap Moi. Mnamo mwaka 2017, Odinga aliwania kwa mara nyingine tena urais, lakini akashindwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Odinga alipinga matokeo ya uchaguzi katika mahakama ya juu ambayo ilibadilisha matokeo na kuitisha uchaguzi mpya kutokana na kasoro za uchaguzi, ila baadaye Raila aliamua kusikizana na Rais Uhuru Kenyatta kwa kile tunachojua kama handshake. Uchaguzi ujao mwaka 2022, Raila Odinga ametangaza msimamo wake kuwa atawania urais kwani anatafuta na haonekani kuchoka. Kwa maoni yako wewe, unaona atapata au ataenda nyumbani? Tunakumbuka na kukumbushana ndani ya Kumbukumbu, nami Sakina Rashid.